Hapo Choda, familia.
Niambie mwanangu, vipi?
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda mwanangu.
Kitambo hatujaonana.
Nipo mwanangu, nipo.
Unasemaje huko Wanatanganyika?
Wanatanganyika wapo mwanangu, wapo wana enjoy. Wapo.
Mashujaa huko Kigoma.
Mashujaa wapo, wanaiamini timu yao. Timu yao japo haijafanya vizuri sana, lakini usajili umefanyika, naamini tutafanya vizuri inshallah.
Nini kinakwamisha sasa kwenu nyewe wachezaji?
Kwetu sisi kwa upande wetu hamna kinachotukwamisha zaidi ya matokeo tu. Mungu amepanga matokeo yawe hivi basi, lakini hamna kinachotukwamisha mpaka sasa hivi.
Wanasema kwamba kila kitu ni mipango, lakini wachezaji pia huwa mna mchango wenu kwa sababu ninyi ndio ambao mnacheza uwanjani. Mkitizama sasa msimamo ule kwa michezo 12 mmeshinda miwili tu. Kwa namna gani inakuwa inawaumiza ama mnaipokeaje hii?
Kwa upande wetu kama wachezaji inatuumiza kwa sababu sio malengo ya timu. Malengo ya timu kuwa tufanye vizuri, tufike nafasi za juu au tufike nafasi nzuri ambayo tutaibakisha timu kwenye ligi. Kwa hiyo kwa sisi kama wachezaji tunajisikia vibaya kwa nafasi tuliokuwepo mpaka sasa, ila tunaamini inshallah kwa tukiendelea mzunguko wa pili tutafanya vizuri inshallah.
Sawa. Kwa huu usajili mpya ambao umeingia hapa, bila shaka kuna wachezaji ambao ulishaanza kukutana nao huko, lakini leo hii unakuja kucheza nao timu moja. Yupo Reliants Lusajo anakuja kuongezeka pale katika safu ya washambuliaji, anakutana na Adamu Adamu ambaye ana magoli 5 mpaka sasa. Wewe umepokeaje usajili wake?
Yeah. Sisi kama wachezaji tumeupokea vizuri usajili huu kwa sababu Lusajo ni mchezaji mzoefu na kashafanya vizuri katika timu tofauti tofauti na Mungo KMC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaamini atakuja kutusaidia kwa sababu ni experience. Uwepo wake, ujio wake katika timu yetu utatusaidia kwenye nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini atatusaidia, tutafunga magoli mengi sana. Yeah.
Lakini pia katika swala zima la golini wapo magolikipa wawili wameongezeka, ikiwepo Eric Johola, lakini pia yupo Mundhari pale.
Yeah, kwa upande wa goalkeeper pia tumeongeza goalkeeper experience. Naamini kashacheza timu kubwa, kashapita Geita. Naamini kwa upande wa golini tutafanya vizuri kwa sababu ni makipa wazoefu, washacheza ligi, wanaweza pressure, wanaweza kuhimili pressure. Kwa mimi naamini golini kwetu kutakuwa salama zaidi kuliko tulivyokuwa mwanzo. Yeah.
Kutokana na ratiba ilivyokuwa mwanzoni, kulikuwa kuna mechi tatu ambazo watu wanasema ni mechi tafu kwelikweli. Mnakutana na Simba Sports Club, kukutana na Yanga Sports Club, lakini pia Dodoma Jiji. Na kuna kipindi nilisikia watu wanasema kwamba bwana mashujaa wanawataka kwelikweli Simba na Yanga.
Ndio, sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunawataka kwa sababu ndo mechi nzuri hizo. Mechi za kujiuza, kila mtu anatamani hizo mechi zifike, kila mtu aonyeshe uwezo wake ili aweze kufika kutimiza malengo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunazitaka hizo mechi zije tucheze. Yeah, kwa sababu ni wachezaji kama sisi tunataka waje tucheze nao tumalize tuone nini kitatokea. Yeah.
Dirisha dogo umeona usajili ambao umefanyika na Simba na Yanga katika hao wana Kariakoo. Ulicheza na Simba ukiwa uko Yanga, lakini Yanga chama lako la zamani. Kuangalia maingizo mapya ambayo wameingia, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club ambao kwa kiasi kikubwa wamesajili sana kwenye dirisha hili dogo. Hii haiwapi pressure ama pengine unatumia muda gani kuweza kuzungumza na wachezaji wenzako kwamba mtakapokutana nao mambo yawe vizuri?
Na kama ulivyoniuliza mwanzo swali lako kwa wao wamesajili na sisi tumesajili pia wachezaji wapya. Kwa hiyo sisi kwa kwetu sisi haitupi pressure kwa sababu sisi wenyewe tumefanya marekebisho katika timu yetu. Naamini timu yetu sivyo itavyokuwa kama tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wao wamesajili na sisi tumesajili. Kwa hiyo alikuwa siku hiyo aliamka vizuri ndio atapata matokeo. Tusubiri siku ifike tuone Mungu amepanga nini ili tuweze kujua nini kitatokea. Yeah.
Na hakuna pressure yoyote.
Mpaka sasa hakuna pressure yoyote kwetu. Yeah.
Wewe ni beki, lakini kwa upande wa Simba ambao huenda mkikutana nao wameongeza pale majembe mawili, wametoa majembe mawili, wametoa Jabaleke pamoja na Moses Phiri, lakini wameingia pale Freddy Michael, lakini Pa Omar Jobe.
Yeah. Kwa wachezaji mimi kwa upande wangu sijai kuwaona. Ndo kwanza nakusikia wewe, lakini sijai kuwaona sehemu yote wakicheza. Kwa hiyo tutapowaona kwenye friend match, na nafikiri watacheza friend match, tutawaona jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo tukiwaona tutaweza kuwakabili na kukabiliana nao. Yeah, hivyo.
Lakini kwa upande wa Yanga kuna namba 9 pale tunaambiwa Joseph Gwede, wanasema huyo anafunga hata akiwa benchi.
Hayo ni maneno tu yapo. Kwa hiyo ngoja ligi ianze tumuone kama kweli anafunga au vipi. Tutamuona kama kweli anafunga au afungi, tutamuona kwenye mechi. Yeah, inshallah.
Makapu, kuna mabeki ambao sasa hivi wanaimbwa kufanya vizuri sana. Simba Sports Club pale wapo wakina Shemalon Fondo, Henock Inonga Baka, lakini pia kuna Kennedy Juma na wengine. Ukija kwa upande wa Yanga Sports Club yuko IBRAH Bacca, yuko Dickson Job, yuko Mwamnyeto na wengine wengi ambao wanaimbwa kufanya vizuri.
Na hii ni nafasi ambayo pia wewe unacheza. Ni beki yupi ambaye kwako anakuvutia sana?
Kwa upande wangu kwa sasa beki anayonivutia ni IBRAH BACCA. Anacheza vizuri sasa hivi kwa sasa. Anacheza vizuri, anajiamini, ana kila kitu. Kwa hiyo ni beki anayonivutia kwa sasa katika nafasi ya mabeki kwa sasa.
Mnazungumza.
Tunazungumza, ni mshikaji wangu. Tunatoka sehemu moja, kwa hiyo hakuna tunaongea, ya. Kuna kwenye kushauriana tunashauriana, kwenye kumpa motivation na hivyo tunampa. Yeah.
Nini unamshauri? Kwa sababu sehemu ambayo anacheza sasa hivi wewe tayari ulishapita pale.
Mimi namshauri azidi kuendelea kukaza ili aweze kufika malengo yake zaidi, kwa sababu Yanga so mwisho, Yanga ni sehemu ya kupita tu. Kwa hiyo cha muhimu ni akaze, aende mbele zaidi ili aweze kupata mafanikio makubwa zaidi ya wengine waliopita. Yeah.
Hamtowapania mkikutana nao?
Hapana, ni mechi, tunacheza mechi kama tunavyocheza na watu wengine na hao tunacheza nao hivyo hivyo. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna baadhi wanasema kwamba wakikutana nao hao wanapania kweli kweli, lakini akicheza wenyewe huku ndo wanapoteza kila siku mechi.
Kama nilivyokuambia, kwa zile ni timu kubwa na kila mtu ana wish siku moja aje acheze timu kubwa. Kwa hiyo zinakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha uwezo wake ili aweze kupata nini? Mafanikio. Unajua ukicheza timu kubwa unapata mafanikio makubwa, unapata kujulikana zaidi. Kwa hiyo kila mtu anatamani kwenda kucheza zile timu. Kwa hiyo ndio maana watu wakikutana nao wanakaza. Hivyo.
Makapu, natamani siku moja tena kurudi Jangwani pale ama uende Msimbazi mara hii usogee.
Mimi ni mchezaji, mimi ni sehemu yoyote tu wanapoona naweza kwenda kufanya kazi, basi naenda. Mimi ni mchezaji, popote tunaenda. Popote tu wataponihitaji. Ili mradi wakiridhika na huduma yangu basi naenda. Yeah.
Sawa, unawaambiaje sasa mashabiki wa Mashujaa ambao baadhi huenda wakawa wameanza kukata tamaa?
Sisi kama wachezaji tunaomba washabiki wazidi kutupa support kwa sababu ligi bado haijaisha, bado mechi zipo nyingi, tunaweza tukafanya vizuri na tukapanda katika nafasi za juu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaomba watusapoti, waendelee kutusapoti, wasichoke, bado ligi haijaisha.
Kila la kheri.
Inshallah.
Ni Saidi Juma Makapu, mchezaji wa Mashujaa Football Club. Tumezungumza naye hapa namna ambavyo kama wachezaji wanahamasishana, lakini pia wanaendelea kufanya mazoezi ili ligi ikirejea basi waende wakafanye vizuri. Umeweza kumsikia hapo kwa uzuri kabisa. Lakini kitu ambacho leo kimekuwa ni surprise kwangu mimi ni wachezaji wengi wa Mashujaa kuweza kumzungumzia IBRAH BACCA. Huyu ni mlinzi wakati wa Yanga Sports Club. Kama sasa hivi wanamtizama akiwa anafanya vizuri kutokana na kile ambacho wao wanakiona anachokifanya uwanjani akiwa Yanga Sports Club pale, lakini pia hata katika michuano ya AFCON ambapo tumemshuhudia akipewa nafasi na kuweza kuitendea haki. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, tunathaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi tofauti tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kukupa muonekano wa kipekee na ulio bomba. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.